Mimi kama mimi natoa ahadi ya shilingi 150,000.
Kwa jina naitwa Upendo Jubilat Kileo, nachangia kwa shilingi 100,000.
Sisi tutaongeza shilingi 300,000 tena.
Tunasapoti shughuli hii kwa milioni 1.
Ni harambee maalumu mara baada ya uzinduzi wa kitabu kijulikanacho kwa jina la Zijue Aina Saba ya Mikono Yako, kitabu ambacho kimeandikwa na mchungaji kiongozi wa kanisa la Ebeneza lililopo mkoani Arusha maeneo ya Moshono Suye, Bwana Pastor Frederick Kalinga. Inaelezwa kwamba kitabu hiki maudhui yake kinaeleza namna ya kufanikiwa kupitia mikono pamoja na namna ya kupata mikosi na kuiepuka mikosi hiyo kupitia mikono kimwili na kiroho.
Lengo la kuandika kitabu hiki cha kwanza, inaongelea aina saba ya mikono, kumaanisha kwamba katika utafiti wangu na katika kusoma nikagundua kwamba kuna aina nyingi za mikono ya mwanadamu, lakini mimi Mungu alinipa ufunuo wa aina saba na ndizo ambazo niko nazifundisha. Sasa kwa nini niko nimeamua kuandika kitabu? Cha kwanza, kuna shida kubwa ambayo iko inatokea kwa watu wengi, na shida kubwa ipo kwenye uchumi, kufanya vitu vya maendeleo na vitu vingine vingi. Watu wengi wanafanya kazi kwa bidii, lakini wanajikuta hawezi kufanya vitu vya maendeleo. Mwingine anafanya kazi kwa bidii, anapata pesa, lakini hajui pesa zinaishaje. Mwingine anafanya kazi kwa bidii, anaweka pesa kwa ajili ya malengo fulani, lakini kila kikaribia kufika malengo mambo yanaharibika. Sasa nikawa natafuta nini kinasababisha haya yote yanatokea. Nikagundua kuna ufalme wa giza unafanya kazi kwa ajili ya kuharibu mikono ya wanadamu. Ndio nikagundua sasa ziko vitu vingi sana ambavyo vimetokea katika mikono ya mwanadamu. Kitu cha kwanza nikagundua, sababu mpaka naandika kitabu, niligundua mikono ya mwanadamu inaweza ibiwa ama ikabadilishwa. Hii unaweza kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 27. Utagundua Yakobo alipata baraka kutoka kwa Isaka kupitia mikono ya Esau, haikuwa ya kwake. So nikagundua pia mikono inaweza kudhoofishwa. Kuna mtu sasa hiyo ni ina tafsiri pana ya kiroho. Mikono ya mtu inaweza kudhoofishwa. Kudhoofishwa maana yake ni mtu ambaye kama mikono yako iko dhaifu, ni mtu unajikuta kwamba unafanya kazi kwa bidii lakini mapato yako ni madogo. Yaani kile unachokipata ni kidogo sana kuliko kile ambacho uhalisia unatakiwa ukipate. Sasa mtu wa hivyo kuna ni udhaifu wa kiroho ambao uko kwenye mikono, ambao ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Isaya 35 mstari wa 3 anasema itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Ina maana kuna mikono iko legevu, lakini hii iko kwenye ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Ulimwengu wa kiroho sana sana ni vitu ambavyo matokeo, unafanya vitu vingi lakini matokeo ni madogo. Ulimwengu wa kimwili kama ni mikono, mtu anaparalyze kabisa, ama mtu anakuwa mkoma kabisa, anapata ukoma kabisa. Hii yote inatokana na sababu mikono yako wewe inahitajika ikusaidie. Sasa kiungo pekee ambacho kwenye mwili wa mwanadamu kinaweza kusababisha kinachoonekana kishikike, ama vyote unavyoviplani wewe ili vionekane na viwe vinajulikana, kiungo pekee kinakuwezesha kuvifanya hivyo vitu ni mikono. Mfano, unaomba kazi, Mungu anataka kukupa kazi, ili usaini mkataba lazima mikono. Unaomba Mungu akupe pesa, umepokea mshahara, ili uhesabu pesa unahitaji nini? Mikono. Unahitaji kuoa, unahitaji kuolewa, ili uolewe unahitaji kidole cha pete ya ndoa. Kama mikono yako imeibiwa, maana yake hakuna kitu, kwa ndoa itakuwa ni mtihani kwako. Sasa vitu kama vile ndio vimesababisha niandike. Sasa kitabu kimefafanua kinagaubaga aina saba. Kuna aina tofauti tofauti za mikono ya mtu. Kama ambavyo kawaida tu hivi mikono yangu na yako wewe haiwezi kufanana, ijapo yote ni mikono. Ndio vile vile ambavyo sasa nilikuwa na tafsiri kiroho, na ndio maana nimeandika kitabu ambacho kina tafsiri ya ndani. Kwa hivyo najua popote kitakapokwenda mtu wa aina yeyote, ameokoka ama hajaokoka, kitabu hiki anaweza kukisoma akakielewa, na kama anaamini Mungu akafuatisha maombi ambayo nimeweka humu ndani, anaweza kufunguka mahali alipo popote duniani.
Tulichobaki sasa ni swala zima la utekelezaji wa hiki ambacho Mungu ametupa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, hayo ndiyo yalikuwa ya kwetu, na kwa niaba yake sasa sisi tutakinunua hicho kitabu kwa ahadi ya shilingi 500,000, na Mungu awabariki sana. Asanteni.
Kwa niaba yangu na ya mke wangu Tuwaunge mkono kununua kitabu chenu hiki kwa shilingi 200,000. Mtanipa akaunti yenu alafu tutawekea hizo hela. Hatuwakopi. Yaani mimi najitahidi sana kutokuahidi kitu ambacho hakitekelezeki. Kwa hiyo mkitupa akaunti, kesho utakutana na hela yako kwenye akaunti.